Mtazamaji wangu, ni hali ilivyo katika jiji la hapa Nairobi, kipindi ambapo vijana wa Gen Z Generation wanazidi kupambana na serikali ya Rais William Samoei Ruto na kusema no retreat no surrender, licha ya kiongozi huyo wa nchi kusema kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wakizungumza katika mtandao wa X, wana Gen Z waliokusanyika kwa pamoja walishikilia msimamo wao kuwa Rais Ruto anawafumba macho na kwa hiyo hawataacha kufanya maandamano kamwe.
Sababu Ruto anaangamiza watu. Ruto hataki kuona mwanamke mwenye kuna matako ana tax. Ruto hataki kuona mwenye biashara ana tax. This is why Ruto is going even against Gachagua. Kwa sababu Gachagua has realized who he is. Gachagua amedecide kukuja kwa wananchi. Unaona? Gachagua amedecide kutetea wananchi. That's why Gachagua alisema ye chochote atasema sio yeye amesema, ila ni sisi wananchi. Lakini Ruto atuaris. Wewe ushaona Gachagua aki travel travel kwa sababu anajua resources of wananchi should not misuse. Lakini Mr. William Ruto yeye na bibi yake anachukua bibi yake wanaenda tour. So tunasema hivi 2027 hatutaki tourist. Unaona? 2027 hatutaki tourist. William Ruto, you promise millions of jobs. You promise that you will change the life of wananchi. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwenye uongozini, wewe kwa kichwa ya gari ulikuwa ukikimbia kila mahali ukisema ati huwezi kubali wananchi kutaksiwa venye wanataksiwa. So sasa ni hii ni nini unafanya? Sasa hii ni nini unafanya? Una tax wananchi, unabombolea watu wa manyumba. Unaona? I cannot be happy Mkikuyu akibomolewa nyumba. Mkikuyu ni binadamu, na hizo nyumba ya Wakikuyu ndio sisi tunaishi. Nashangaa sana a common mwananchi anakuja hapa ati anasema manyumba za Wakikuyu zibomolewe kabisa. How stupid are you?
Bomolewe kabi
How foolish are you? How demolish are you? How karkatas are you? So tunasema hivi ya kwamba muache ujinga. Wakikuyu ni wanadamu, ni wananchi.
anyiewo na kahawa to ka kawuono Sunday
Though they made mistake, walifanya makosa tukubali. Walifanya makosa kutoamini Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta, lakini bado ni wanadamu na ni wananchi. Sio vizuri ukifurahia mtu akiteseka. Sio vizuri ukifurahia Wakikuyu nyumba zao zikibomolewa, pia hao ni binadamu bwana. So nasema hivi, mbunge yoyote, any member of the parliament that will vote yes to the finance bill that is going to kill a common mwananchi, that is going to destroy a life of a common mwananchi, I want to warn you. I'm directing my face to you. I'm directing my mouth and my mouth to you that dare us tujaribu, tujaribu, because we do not elect you to destroy and make that.
Kata ipidh mana gi yath. Ma seven
We do not elect you to destroy and make us our life.
yien nyalo dongo ka seven hours biro oseme
So tunasema Jalas, PK Salasya, Otiende Amollo, John Mbadi, Opiyo Wandayi, nyinyi wote mwenye muko katika that docket ya kuvote, I'm advising you.
bine agolni gimoro bi agolni
Sisi kama wananchi, sisi kama watu wa bunge ya mwananchi Jacaranda, we are watching you. Na hatutakubali mupitishe finance bill yenye inaenda kuumiza wananchi.
Kwano kwana MPs
Hatutakubali mupitishe finance bill yenye inaenda kuumiza wamama.
Ada golo ni
Sasa hii wasichana wanaenda period. Msichana hawezi enda period na godhro. Msichana hawezi enda period na barangeti. Anaenda period na anavaa pads. Unaona?
Anavaa ng'o?
Wasichana yetu sasa hii wanahangaika.
Iwacho ni anavaa ng'o?
Pads kitambo ya 100 ilikuwa imebeba mingi sana, lakini sasa hii ukienda pads za 100 imebeba 5. Atajisaidia aje? Remember, huyu msichana hana kazi. Ndio maana najiita mtetezi ya Maslay Queen. Mpaka nitetee au Maslay Queen. So nasema hivi, lazima muangalie maisha ya Maslay Queen.
Au watu wanatumia pass. Na hizo hizo pass ndio mna tax. Kwani hizi pesa mnapewa Amerika haiwatoshi? William Ruto anaenda Amerika anapewa millions of money. William Ruto anaenda London anapewa lot of money.
Ah, kuna kitu
Baada akikuja Kenya hiyo imtoshi. Baada na tax wananchi. Unaona? So tuna warn. Tuna warn. Na hii warning yetu kama ijawafikia, wallahi billahi, you will know why a mother is always burning. You will know why a man is always releasing that thing and burning a child. Unaona? You will know. Kwa sababu tuko na uchungu, tuko na wathma, Hakuna kazi, hakuna kazi.
Ini kia kizungu.
Wasichana wanatembea na manini na mapaper bag wakitafuta kazi wapati kazi.
What are you saying?
Kusuka ni tabu. Wasichana wetu wawezi shuka, wasichana wetu wawezi kuwa na matako kwa sababu jua imechapa matako wakiosea oria nguo. Wasichana wetu wawezi nunua mavipodozi, Mavipodozi kwa sababu ni wana pesa, wanafanyia oria kazi, oria mwenyewe hataki kumlipa kazi kunini pesa.
Mavipo? Na vipo ang'oa?
Na tunaambia hao Wahindi, mwache kutesa wasichana wetu, mwache kutesa madada zetu, mchukue wenyu mutese. Eti anataka msichana wetu akishamuoshia nguo, yeye pia anataka mpige maji.
Anataka mfanye nini?
Tutakataa hiyo kitu na mtarudi kwenu. Unasikia? Mtarudi kwenu kabisa kabisa kabisa. You do not belong in Kenya. Na ninaambia hivi wakina Babu Owino, Babu Owino shikilia hapo, Babu Owino shikilia hapo. Mimi nataka uvote no to that finance bill. Vote no to the finance bill because that finance bill is going to be a crack to us. Finance bill is going to be a muscle to us. Finance bill is going to be a robot to us. So tunakataa hiyo finance bill. Tunasema Babu Owino, simama na mwananchi, sisi tutaona umesimama na sisi. Leave those ones who are going to vote yes, leave them. Leave them, we will deal with them. Tutadeal nao. Eti tukitoka maandamano kidogo wanatushika. Eric Omondi anateteanga wananchi kwa sababu is feeling, anajua kulala njaa ni nini, anajua kukosa chakula ni nini, anajua kufungiwa nyumba ni nini. Unasikia? So tunakataa, tunakataa.
Atiekwa.
Ningependa kuambia Rigathi Gachagua ya kwamba sisi saa hii tunakuangalia na tunakuona na macho mbili, na ningependa kuambia hawa vivoromboto wenye wanatusi Rigathi Gachagua, ningependa kuambia hao makatapila wenye wanatusi Rigathi Gachagua kukicha, makatapila, ya kwamba muachane ni Rigathi Gachagua.
Makata ng'oa? Makata?
Longi ya Rigathi Gachagua haiwezi watosha. Innerwear ya Rigathi Gachagua haiwezi watosha. So muache kuzoea Rigathi Gachagua jinsi mumemzoea. I'm not a Mount Kenya boy, but I'm coming from Siaya. But I have that feelings. I have that angry of feelings that you should not disrespect the second chief commander. Lazima aheshimiwe.
Lazima
Aheshimiwe. William Ruto ndiye anatuma hao watu wamtusi. William Ruto ndiye anatuma hao watu watusi Rigathi Gachagua. This is why Oriati Bim is warning you. Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Didmus Barasa mwenye ameshinda na kofia nyekundu kama mganga.
Didmus Barasa is
Didmus Barasa sijui unakuanga witchcraft, a witch mat.
Which
So, na kuwarn from Rigathi Gachagua. This is the last warning I'm giving you. Dare you abuse Rigathi Gachagua next time. Wakenya wamechoka. Wakenya wanalala njaa.
Ana party.
Wakenya wako na stress ya kupay bills.
Maweng'io ko.
Unataksiwa, huna kazi ya kufanya. Hiyo tax itakusaidia na nini? So we are saying no to finance bill. Asanteni.
Sauti ya Mkisii Jacaranda. Mimi niko na message kwa Ruto. Bwana Ruto, leo tumeshangaa kumbe watu wa UDA ndio wanaandamana. Hakuna mtu wa Azimio leo ameenda kwa maandamano. Msidanganywe. Wale watu wameandamana ni watu wa UDA. Leo nimekuwa Thika Road, nimepata watu wamebebwa na matipa kutoka vijijini kwa Wakikuyu, wanakuja kwa barabara. Hawa ni watu wa Azimio. Mimi namkwambia Ruto, sisi ndio tulikupigia kura, lakini kazi imekushinda bwana. Nachunga hao wajamaa wanakupeleka nyumbani, na ndio nasema hivi, na sisemi kwa ubaya, hii uongozi hao watu hawawezi. Rudishia wenyewe uongozi. Uongozi ni ya Bantu, nyinyi tuwapee namba 2. Ruto, nyinyi kama Nairobi uongozi hamuwezi. Uongozi ni ya Bantu.
Wewe tuendelee bwana, endelea.
Sasa mimi siogopi kwa kusema kuwa hii uongozi ni ya Wabantu. Bantu tujipange, tuchukue uongozi yetu. Hao jamaa tumepewa uongozi kupitia Ruto, lakini angalia wameshindwa kazi. Sasa si mtupee uongozi yetu Manairots, si mtupee uongozi yetu bwana. Uongozi ni ya Bantu.
Bwana, tulia, oda oda.
Wewe utakuja uongee yako.
Wewe.
Ndio ninasema hivi bwana Ruto, sisi kama UDA tulikuchagua, lakini umeshindwa kazi. Na sisi tumeshindwa kazi sababu huwezi. Ni kwa sababu nyinyi hamuwezi kazi. Kazi ni Bantu ndio wanachapa kazi hii Kenya bwana.
But ndugu yangu nikuulize swali.
Yes.
Hii uongozi tangu tupate uhuru, Bantusi wamekuwa kwa uongozi Bantusi watatu.
Ehe. Ehe.
Na hakuna kitu yenye wametusaidia nayo.
Nyinyi mmepata moja na
Asikia,
Wamefanya kazi.
ameharibu.
oda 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 oda. Bantusi watatu.
Yes.
Kulikuwa na Kenyatta wa kwanza, Kibaki na huyu Kenyatta wa pili.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hakuna kitu wametusaidia nayo. The same same na tumekuwa na Moi na Nailos wamekuwa na Moi na huyu wa saa hii.
Super Highways iko.
The same same.
Wacha nikujibu. Si umesema tumekuwa na watu watatu.
Songa hapo.
Tumejaribia nyinyi na kamoja. Kameharibu ama akajaharibu?
Ameharibu.
Alafu sasa inamaanisha si haka kako haka mnakajua.
Kagani.
So ndio tunasema hivi. Huyu uongozi bwana Ruto, chunga sana. Sisi tunaenda kukong'oa uongozi, uongozi irudi mahali ilikuwa. Sababu mahali umepeleka Kenya ni mbaya bwana. Angalia saa hii parliament inachomwa. Uko uongozi. Hata unafaa uresign saa hii. Sina mengi, ni hayo tu.
Sawa sawa. Sawa, napeana namba.
Mheshimiwa Rais William Ruto. Tatizo tulionayo hapa Kenya si hata Rais William Ruto. Tatizo tulionayo ni wabunge. Tangu parliament ya 11 na 12 na 13 yenye tuko nayo ndani ndio tuko na shida kubwa. Wakati wa kina Simba Arati, James Orengo, Peter Anyang' Nyong'o, akina Peter Munya, hao watu hawakuwa wananunulika katika parliament. Walikuwa wanasimama na katiba na kujua yale maslahi walikuwa wanafanya. Akina Martha Karua, akina Raila Amolo Odinga. Wabunge tulionayo wanafanya biashara na serikali ya kwamba mali ipo. Hii mambo ya CDF inafaa kuondolewa, ndio wabunge watafanya kazi. CDF inafaa kuondolewa.